Habari yako?
How are you?
Ha? Nani wako?
How are you? Who is she?
Eh?
Dadangu.
Dada yako? Eti? Ni kaka?
Is he your brother?
Kabisa.
Truly, one mother.
Mama mmoja.
Hapana,
Ongeeni ukweli.
Speak the truth.
sio mama mmoja, lakini kakaangu.
Mama tofauti. Eh?
Ni kakaangu,
Kivipi?
How?
anafanya kazi kwa mama.
Takumwagia maji ya baridi. Hivi hao watu wanajua hiki kichwa kikoje kweli?
Do they really understand? They said,
Hiki kichwa changu kiko spidi.
my head is very sharp.
Ha? Era, mama? Usidanganye.
Kweli.
Kama kuna sehemu kuna macho ni hapa.
Oh yes.
If there's a place where their eyes, it's here.
Si ndio jamani eh?
Yes.
Sasa mwanangu, mna kesi mbili tofauti.
Now, my daughter, there are two
Huyu
Aha.
different cases. Yes, for
eh? Baba yako wapi? Baba yako mzazi
Yupo da.
where is your
Yupo da.
yuko da.
biological father?
Maisha inampiga vibaya
Sana kweli
Life is
mpaka
kiukweli.
striking him back until
anamchukia mama yako.
Ni kweli.
he hates your mother.
Yaani maisha yamemchapa mpaka anamkimbia mama.
Life is striking him until he's running away from your mom.
Ni kweli.
Wanaume, kila mwanaume hapa leo namwombea apate hela.
Man, let every man get money here today.
Mwanaume akikosa hela mambo yanakuwa mabaya.
When a man does not have money, things become bad.
Wanajionaga hawana maisha.
They see themselves that have no life.
Yesu awatokee leo wanaume wote wajazwe hela hapa.
May Jesus appear unto all men and fill them with money today.
Si ndio jamani? Eh? Na ngoja nikupe siri mwanaume. Mwanaume wewe,
Let me give you secret, man.
Glory.
tafuta Yesu uwe na hela. Pe Yesu makofi.
Seek Jesus so as you can have money.
Glory to Jesus.
Asikudanganye. Oh, mimi nimekupenda hivyo hivyo.
Oh, I've loved you the way who told you?
Kakwambia nani? Sema lazima nibarikiwe.
Lazima nibarikiwe.
Say, I must be blessed.
Haya, shauri yako.
That's up to you.
Wewe ni puuza alafu utaona ngoma ilivyo kule mbele. Aisee.
Naam.
Unaona hicho kilichomtesa babako?
You see what has tormented that it
Na kinakutesa na wewe hivyo hivyo.
Hicho ni kweli.
torments you too.
Kwa sababu sasa kila kazi ninayofanya mimi kwangu mtihani.
Hamna lolote.
There is nothing.
Na dada naye yuko kwa mganga.
And the sister is unto the witch doctor.
Dada vipi?
Safi.
How are you?
Nani amekuchanja?
Who has made marks on you?
Sijui.
Mama yuko wapi?
Where is your mother?
Mama njoo.
Mama, come.
Ni mtoto wako?
Is she your daughter?
Eh?
Ndiyo.
Nani kamchanja?
Who made marks
Be?
Nani kamchanja?
on her?
Aliyomchanja analalamikaga shuleni akikaa bwenini kuna mtu anamsumbua.
Eh. Eh?
Huwa analalamika bwenini kuna mtu anamsumbua, ni mtu wa Zanzibar.
Takumwagia maji ya baridi. Nani kamchanja mtoto?
Who has made marks on the child?
Ni mtu wa Zanzibar ameniambia. Ndio anayemsumbua sana hata darasani. Hata hivi yupo likizo, kila siku anamuulizia anarudi lini.
Nimwagie maji baridi?
Should I shower with cold water
Ndiyo.
Amke. Sasa hizi mbona unalala mama?
to get up?
Hivi mkisema siri ni shida.
While she's asleep. If you speak out secrets at your village, it's not town.
Kijijini kwenu sio mjini. Eh? Kijijini
Your hometown.
Kijijini kwetu.
kuna mzee anacheza na maborongo zake.
There is a man playing with charms there.
Iye mimi tangu nizaliwe sijai kwenda kijijini huko.
Eh?
Tangu nizaliwe sijai kwenda huko kijijini.
Sasa tunakueleza kuna mzee anacheza na maborongo zake na ndiye aliyemharibu babako.
Now I'm telling you, there is a man playing with the charms and it's the one who has destroyed your dad.
Na amemfanyia hivyo ili arudi nyumbani.
And he did that so as he can get back home. Deliverance is taking place.
Kwa damu ya Kristo ile zamani.
Precious blood of Jesus.
In the name of Jesus. Ninakausha nguvu zako kwenye viungo vya huyu kijana. Kuanzia utozi wa kichwa hadi waya za miguu. Kauka! Natumia nguvu ya ugali. Inapigwa na upako.
Oh yes.
Kijana, nimekuondolea nguvu ya uganga.
I've removed from you witchcraft power.
Huyu ni mganga eti, hamjui?
You were supposed to be a witch doctor, don't you?
Babu yake ni mganga huyu.
The grandfather is a witch doctor.
Kusha. You are free.
He's done.
Ongeza makofi kwa Yesu.
Njoo mwanangu.
Come, my son.
Atakuwa mzuri sana. Piga magoti.
You'll be good. Kneel down.
Niangalie.
Look at me.
Tangu ulipokuwa unaniangalia moyo wako ulikuwa unanipenda.
While looking at me, your heart was loving me.
Ulikuwa unasikia furaha.
You was feeling joy.
Yesu anakupenda.
Jesus loves you.
Nashukuru.
Na roho ya babu yako amekuondolea.
Amina.
And he has cast out the spirit of your grandfather from you.
Sawa eh?
You hear me?
Na kwa sababu amekuondolea, wewe ni mtumishi wa Mungu.
And because he has cast it from you, you are a servant of God.
Amen.
Huyu ni chombo cha Mungu.
This man is a vessel of God.
Oh yes.
Unanielewa?
You understand me?
Kuelewa.
Unanielewa? Sasa hivi ukiangalia kila kona hauoni chochote.
Understand that when you look at every, you see nothing.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Huoni
You see nothing.
Chochote.
chochote. Wakati mwingine unatumia nguvu kubwa
At times you use a lot of effort
Ni kweli.
kukaa na watu, unawafanyia vitu vizuri, lakini mwisho wa siku wanakutupa.
to stay with to do things but at the end of the day they throw you
Ni kweli.
No.
out. Hapana.
Ni kweli kabisa.
Ulivuliwa.
You was taken.
Naomba nikusaidie tu kitu kimoja.
Let me help you one thing.
Ndio.
Nimekuweka kwenye position ya nuru
I have set you in your light position.
Nashukuru Baba.
by the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
Nashukuru.
Na kutoka dakika hii ninavyozungumza na wewe, kitovu chako kitasafishwa kwa siku 21.
And from this minute as we speak, your will be refined for 21 days, 7, 7, 7.
7 7 7. Baada ya siku 21 nyota yako itaanza kung'aa.
After 21 days, your star will start shining.
Amina Baba, nashukuru.
Receive it.
Thank you Jesus for your grace.
Asante Yesu kwa neema yako.
Patieni mafuta ya kinara kama hii, matatu.
Give him 3 anointing.
Mafuta matatu ya kinara.